Na burudani. Chama cha mchezo wa baskeli taifa CHAPATA kimewashukuru wadau waliojitokeza kuudhamini mchezo huo kutokana na kuzidi kutanua wigo wake kila mwaka, huku idadi ya washiriki ikizidi kuongezeka. Mwenyekiti wa chama cha mchezo huo Godfrey Mhagama amebainisha kuwa wadhamini wa sasa kampuni ya Ghasia wamechangia pia kupata uendeshaji baskeli bora kwenye timu ya taifa ambao wameshiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jacob Marcos.
Akizungumzia mashindano hayo yatakayofanyika mwishoni mwa wiki hii wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mwenyekiti wa chama cha mchezo wa baiskeli taifa Godfrey Mhagama amebainisha ongezeko la washiriki mwaka huu imedhihirisha matokeo chanya kwenye mchezo huo. Amesema huu ni mwaka wa pili kwa kampuni ya Acacia kuyadhamini mashindano hayo, na wao kama chama wamekuwa makini kuendeleza wale walioonyesha vipaji.
Tangu mwaka jana tumeanza utaratibu wa kutambua vipaji. Utaratibu wa kutambua vipaji kwa kweli, ndugu zangu, unahitaji kuwa na fedha ya kamati itembee, maana vipaji huwezi kuvipata mjini. Maana wale wa mjini wanacheza wenyewe bila hata kuambiwa wacheze. Kwa hiyo unaviona vipaji vyao kama vinakuja. Lakini ili kutambua vipaji kwa taratibu za kiufundi, wale makocha nafikiri wanaelewa kwamba ni lazima uende sehemu ambazo yanatoka ni chimbuko la watu ambao unawataka, kwamba baiskeli ipo Tanzania, lakini hao watu wanaocheza baiskeli sio kwamba wamekaa pale Dar es Salaam au Arusha mjini au wapi. Wapo wanaocheza kule chini kabisa na huwezi kuwaona mpaka uwafate.
Meneja mawasiliano wa kampuni ya Acacia Nectar Pandael amesema kama wadhamini wameendelea kujivunia kuona jamii ikizidi kuhamasika katika mchezo mbalimbali ukiwemo huo wa baiskeli.
Tuna jumla washindani au wakimbia baskeli 200 waliotoka kwenye mikoa mbalimbali ikiwa Shinyanga, Kagera, Mara, Mwanza, Simiyu na Geita. Vijana hao bado wanaendelea kufika na tunategemea kama wote watakuwa hapa by kesho jioni au kesho asubuhi.
Mashindano hayo yanayojumuisha mikoa yote ya kanda ya Ziwa yanajulikana kama Acacia Tufanikiwe Pamoja. Mshindi wa kwanza upande wa wanaume ataondoka na kitita cha shilingi milioni 1.5, wakati bingwa kwa upande wa wanawake ataweka kibindoni shilingi milioni 1.200,000. Washindi wengine kuanzia nafasi ya 4 hadi ya 30 nao watapata kifuta jasho cha fedha taslim. Jacob Marcus, Star TV, Kahama, Shinyanga.
Na